Subhanahu wa ta'ala. Fa amma man thaqulat mawazinu, ama yule ambaye wizani wake wa kheri umekuwa mzito, ai maana yake rajahati hasanatuhu ala sayiati, mema yake yamezidi maovu yake. Fahuwa fi aishatin radhiya, mtu huyo atakuwa katika maisha ya kuridhia. Fi jannati naimi, akiwa ndani ya pepo yenye neema. Kwa hiyo mwanadamu kinachotakikana kwake awe ana mema zaidi kuliko maovu. Haiwezekani mwanadamu kutoka asubuhi mpaka jioni huu umefanya maovu zaidi kuliko mema. Hapana, jitahidi kadiri ya uwezavyo uwe una mema zaidi kuliko maovu, kwa sababu mwanadamu utake usitake lazima utafanya maovu. Lakini sasa tazama hayo maovu unayoyafanya na haya mema ambayo unayo. Je, katika akili yako, kwa sababu bali insanu ala nafsihi basira, ni kipi ambacho kinazidi mwenzake? Ni mema au ni maovu? Kama maovu ndiyo ambayo yanaweza kuzidi mwenzake, jitahidi urudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa amma man khaffat mawazinu, ama yule ambaye kwamba wizani wake wa kheri umekuwa hafifu, bi an lam takun lahu hasanatun tuqawimu sayiatihi, kama vile mtu ambaye hana mema ya kutosha ambayo anaweza kupambana na maovu yake, anasema fa ummuhu hawiya, mtu huyo makazi yake itakuwa ni moto unaoitwa Hawiya. Allahu akbar. Ai maawahu wa maskanuhu nar, mafikio yake na makazi yake itakuwa ni moto, alati min asmaiha alhawiya, moto ambao jina lake ni nini? Miongoni mwa jina yake ni Hawiya. Kwa hiyo Hawiya ni moto ambao atakuja kuingia mtu ambaye mema yake yamepungua kuliko maovu yake, maovu yake yamezidi mema yake, ataingia moto unaitwa Hawiya. Takunu lahu bimanzilati lummi almulazima, huu moto utakuwa kama vile uko daraja la mama ambaye analazimiana na mwanawe, yani mama anavyomchunga mwanawe, na huu moto nao utakuwa unamchunga mtu, yani atakuwa haepukani nao, atakuwa nao tu kila alipo. Kama qala taala inna adhabaha kana gharama, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, inna adhabaha kana gharama, adhabu yake imekuwa ni tishio. Gharama ni gharama kubwa. Adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala ni gharama, yani mwanadamu haimudu gharama yake, unaiweza adhabu yake huwezi kuiweza hata siku moja. Waqila inna maana dhalika fa ummu dimaghihi hawiya, pamesema maana ya hayo kwamba ummu dimaghihi hawiya, manake asema fa ummu dimaghihi hawiya, manake ule ubongo wake, ile inayomfanyia saitara, miliki ya akili yake yote inakuwa ni hawia, ni yenye kuporomoka finari, katika moto. Ai, ikiwa na maana yulqa finari ala rasi, atatupwa kutumia kichwa chake, atatupwa ndani ya moto. Wama adraka ma hiya, ni jambo gani limekufahamisha wewe Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Ni nini hiyo hawia? Ni nini? Asema hadha ta'dhimu li amriha, na hii ni kufanya kubwa jambo lake. Thumma fasaraha biqaulihi hiya narun hamia, kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaufasiri kwa kusema kwake narun hamia, ni moto ambao unawaka kweli kweli. Ai shadidatul harara, una joto kweli kweli. Qad zadat hararatuha ala hararati nari dunya 70 dhifa, joto lake limezidi, ile joto peke yake limezidi joto la moto wa duniani mara 70. Hebu fikiria joto la moto wa duniani liwe limezidiwa na lile joto la moto wa jahannam mara 70. Joto hili litakuwa joto sampuli gani? Huo moto wa duniani tu joto lake mtu huliwezi. Je, la akhera itakuwaje? Tumwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie mimman yattabi'una alqawla fayattabi'una ahsana, mimman yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Qad zadat hararatuha ala hararati nari dunya 70 dhifan nastajiru billahi minha, tunataka hifadhi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala.